Kwa jina naitwa Andrea. Mwenye mtoto huyo ambaye natairi. Nimetairi leo. Huyu ni mtoto wangu kabisa. Yaani hapa tumekaa kama kisherehe. Ndio maana tunaimba nyimbo za utamaduni. Naona ndo hapo.
Okay. Na kwa nini mnafanya hivi labda?
Yaani kama kisherehe fulani, yani kama mtoto wetu tumeshamtairi, hii inakuwa ni sherehe tu nzuri ya kawaida ya mkusanyiko wa watu.
Na baada ya kumtahiri atakaa kwa muda gani katika hiyo nyumba?
Kwa muda labda muda wa wiki moja.
Wiki?
Kama wiki moja au wiki mbili.
Okay.
Ndio atakuwa tayari kisha kuwa tayari kisha kuwa kapona yani. Wiki nyingine ya tatu hiyo ndio tutaenda kwenye uogeshaji, tunaogesha tena, itakuwa sherehe kama hivi.
Okay. Labda unawaambia nini vijana wengine ambao wameacha mila na desturi?
Hiyo mila na desturi ndugu yangu haiwezi kaachika hiyo. Maana vijana wenzangu kama wengine ndio hivyo umefuata mambo ya uselasela. Maana siwezi mimi nikawashauri mambo mengine. Maana vijana wengine wanasema bwana, hiyo desturi hiyo hatutaki sisi. Maana mimi ndo nimekulia kama kongwe kongwe fulani, yani nimezaliwa Kigogoni.
Mimi kwa jina naitwa Elias Thomas au kwa jina la kimila naitwa Kamba.
Karibu.
Asante. Leo tunasherehekea sikukuu ambayo ya kuogesha watoto kimila. Tulitahiri, ila sasa tunaogesha ili wameshapona na wamekuwa kamili. Ndio maana hii hapa tunafanya kama ni sherehe ambayo watoto wetu wametoka salama kutoka kwenye jando.
Na vitu gani ambavyo mnakuwa mnavifanya ili kuweza kukamilisha hili zoezi?
Vitu ambavyo huwaga tunavifanya, ya kwanza tunapika chakula na pombe ili kwa ajili ya vinywaji. Wengine ambao hawatumii pombe tunanunua soda, ila kwa gharama ya wewe ambaye umeandaa hilo nani tamasha.
Na vitu gani vingine tumeona mkishika fimbo, mkiwavesha nguo, yaani kuna matukio baadhi ambayo tumeona, labda ungetuambia kwa mpangilio wa hayo matukio kwa moja moja, kwa nini mnafanya hivyo?
Asante. Kwa mfano ukishaogesha zile nguo ambazo walikuwa wameshatahiriwa, zile ambazo walikuwa wanatumia kwenye jando, unanunulia mpya. Unaona zile fimbo ambazo kama katika mila wameshakuwa wakubwa. Unaona wanakuwa sababu wameshakuwa wakubwa, ndio maana unachukua zile fimbo ambazo kwa maanisha ni watu ambao ni wakubwa.
Na kuhusu kuku, tumeona matukio mkinyoshea mashariki magharibi hizo fimbo.
Ile pale kuonyesha mashariki magharibi, ina maana kuonyeshea ulipotoka. Kama wewe mzazi ulitoka sehemu gani ukaenda kuishia sehemu gani, kwa sababu kwa mila inawezekana labda ulitoka labda Iringa umekuja mpaka hapa Dodoma, ina maana njia uliyopitia. Ndio maana ile kwa maanisha kuonyeshea tulitoka hivi tukaja mpaka tupo sehemu fulani.
Na tumeona baadhi ya Wagogo wengine pia hawapati hizi mila na desturi ambazo wanafanya kwamba wakiamini kwamba ni masuala yaliyopitwa na wakati kishirikina.
Wengine wanasema haya ameshapitwa na wakati, kwa hiyo hata kitahiri mtoto anakaa kimya, ina maana mtoto unakuwa hujamfunda kimila, sababu unakuwa yani umekaa kimya. Kwa hiyo mtoto hata akikua hajui alitoka wapi na kaenda wapi. Ina maana akiwa kwa mfano sio hapa mdogo, baadaye anaenda kujifunza kutokana na wale ambao wengine watakuja wadogo wake, ataangalia jinsi inavyokuwa na yeye atafuata ile mila.
Unatoa wito gani kwa watu wengine ambao hawapati mila na desturi za kabila makabila yao?
Mimi natoa hamasa ili wafuate mila desturi. Ndio maana tunatangaza hapa, ndio maana tusimama pale kuwaonyeshea, ili mwingine hata kesho ajifunze kutokana na nini na ile jinsi alivyoona. Kwa mfano kwangu.
Hii ni ishara yetu. Mimi naitwa Happiness Anderson Mpangwa. Nimekuja hapa kwa sherehe ya dada yangu. Yaani inamaanisha sisi mila yetu ya Wagogo tumetairi watoto.
Kwa hiyo tukishatahiri watoto wakishapona tunawakogesha, yani kama kwa sababu wakishatahiriwa hawaogi mpaka siku watakapokuwa wamepona ndio tunawaogesha. Tukishawaogesha ndio tunafanya sherehe kama hii hapa. Tunafanya mila ya utamaduni wetu wa Kigogo, tunawanunulia nguo kama mnavyoona, tumewafunga nguo, tunawatunza, tunawapa zawadi. Ina maana kumaanisha kuwa wametoka kwenye mafunzo ya kutahiriwa.
Labda wito wako upi kwa wanawake wengine ambao labda wako mjini na wamesahau mila na
Mimi nawashauri waendeleze, maana hiyo habari ya kutahiri yatoka zamani. Huwa wanatahiri watoto wakiwa wakubwa, wa kiume tunawatahiri wakiwa wakishakuwa, yani wanakuta wameshatahiriwa toka muda mrefu. Kwa hiyo mimi nawashauri wakishakuwa na watoto wao wanawatahiri na wanafundisha mila na desturi zao za toka enzi na enzi za babu na mababu.